Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja Gigy Money, vile vile Official Nai. Official Nai alikuwa Wasafi akiwa anafanywa interview, akawa anajaribu kuongea mawili matatu na akaulizwa kuhusiana na marafiki zake kina Gigy Money pamoja na Amber Lulu, lakini Official Nai akasema kwamba hao sio type yake. Hao sio type yake kabisa. Yaani ukimwongelea Gigy Money, ukimwongelea Amber Lulu, sio type yake. Ni watu ambao mwanzoni walikuwa wanafanya kazi, by the way, walikuwa wanafanya kazi wote, lakini this time kila mmoja na maisha yake na hawawezi kuwa pamoja kwa sababu wao si yani yeye Amber Lulu au na Amber Lulu na Gigy Money wana maisha ambayo kiukweli naye yeye hawezi kuyaishi. Kwanza anasema kwamba wao ni walevi, wanakunywa sana pombe, lakini yeye anajituma, anafanya biashara, lakini wao wale wawili wote hawana biashara ambayo inaeleweka. Alafu ni watu walevi sana, wanakunywa mapombe, wanafanya nini, lakini yeye katulia sana, anafanya mambo yake fresh. Kwa hicho kitu anasema kwamba usinilinganishe na hao watu, usinilinganishe na hao watu. Mimi sipo kwenye level moja na hao watu kabisa. Yaani wewe, wao ni wao na mimi ni mimi. Mimi na maisha yangu na wao na maisha yao. Sasa Juma Lokole akachukua hiyo interview akaja akapost kusema kwamba nyie hebu nitieni Gigy Money hapa aje please, maana huku kashachambwa na rafiki yake. Gigy Money akawa amefika kwa spidi ya radi. Yaani yeye akawa ni mtu wa kwanza kufika kabla hata Juma Lokole hajamaliza kutype vizuri, akawa Gigy Money amefika. Baada ya kufika Gigy Money hapa akarusha maneno ya ajabu kweli kweli. Anasema kwamba type yake sisi sio kweli. Kweli kabisa sisi sio type yake. Huyu yeye ni msagaji. Skendo ambayo inakuja nyingine inasemekana Gigy Money akwambia kwamba huyu mdada ni msagaji, msagaji wa watu, ana type zake. Huyo mbona anapostigi madem zake sana tu jamani, huwa anaposti kwenye page yake ya Instagram madem zake. Alafu hiyo picha hapo ni muhimu sana. Interview singeenda mjini bila Mama Naila, Mama Maila. Hapo kiki ni mimi, type ya kudanga anayo, type ya kudanga anayo, au tepu bila mimi hatrendi. Bila mimi mjini hatrendi. Kwamba anatuta sisi ni wadangaji. Je, hiyo type ya kudanga anayo wakati yeye ni msaikolojia msagaunga. Mambo ni moto kweli kweli. Wanasema kiki ni Gigi, Gigi ni kiki, over, tumemaliza. Wanasema kwamba Gigi ni kweli akiona watu wamemsahau lazima kuongelee wewe ili aweze kutrend. Wanasema nakupenda sana Gigy Money. Wanasema kwamba kweli kabisa Gigi ndo kiki, na mwenyewe akavaa miwani ya rainbow na bracelet akiwakilisha chama cha wasagaji. Anajulikana duniani huyu mwanamke. Wanasema kwamba Gigi amejuaje kama naye ni msagaji kama wewe haujihusishi na hilo swala. Ndio wale wale, naye anajiheshimu kidogo, sio kama wewe bana. Hebu tuwe wa kweli. Wewe unaukalia chupa ba kila siku. Gigy Money wewe na Official Nai ni watu wawili tofauti. Huyu mwanamke anapambana biashara, lakini wewe hata tujui biashara yako ni ipi, ni midomo tu kila siku kuingia live na kubwabwaja. Mjinga mkubwa mmoja. Sasa kwanza eti mimi ni Mchaga wakati ni Mgogo, mkata kwao ni mtumwa, nikajinga kasichana. Kamesema kwamba yeye ni Mgogo, kabla amechanganya makabila, labda ni Mgogo, amesema yeye ni Mchaga, labda akachanganya kwao baba au mama ni Mgogo, huwezi jua. Lakini sio kwamba ni kweli kabisa. Wanasema kwamba Gigy Money wife kuwa unadharau watoto wadogo wewe. Wanasema kwamba ila alichokisema hakina uongo, yani ni vitu viwili tofauti. Haka kadada kanajituma sana, hakafanyi makelele yasiyo na tija wala madrama au maulevi ya ovyo ovyo. Yani anaenjoy zake maisha ya kawaida kama wasichana wengine. Anapenda kuenjoy na anatafuta kwa jasho lake mwenyewe. Lakini hawa wengine ni vizinga vya kila siku, mara buku tano mara buku ngapi. Gigy Money akaja kumwambia kwamba bila shaka wewe ni mchumba wake, unamtetea boyfriend wako, ndio maana unaongea huo ujinga. Unasema kwamba Gigi umeanza makelele yako sio? Anasema huwezi kufanana na Nai hata siku moja, unaelewa hivyo wewe? Yaani huyu Nai anajielewa tofauti na nyie, makelele kila siku tu mitandaoni, wala hakuna chochote cha maana ambacho mnakifanya. Wasema mbona kaongea vizuri tu jamani, huyu dada. Wasema Gigi njoo umsikie huyu mtoto anataka kushindana na wakubwa. Wasema sema Nai halingi, yupo peace mno, halafu anafanya biashara, msifananishe na wauza. Wasema kwamba I say hivi vitoto vinakuaga na kiburi, hapo unaweza ukakauliza unamjua Mheshimiwa Jokate? Kaka kujibu simjui na sitaki mazoea naye kabisa. Wanasema kwamba mimi naona kama hajakosea kujibu. Wasema hata mimi nampenda naye siku hizi katulia sana. Wasema huyu mtoto huyu mtoa mimba naye type yake, tuache naye jamani, atuache basi. Wasema kwamba huyu hajielewi, angekuwa anajielewa asingehangaika kujibizana mtandaoni. Kwa hiyo mimi naona wote ni wale wale tu kasoro tarehe. Wasema kama Mchaga wa wapi wakati wewe ni Mgogo wa Dodoma bwana, usituchoshe. Wasema mbona kwenye picha hawanaga vitambi, lakini nao naye namuona kama vile ana kitumbo. Wasema kwani hivi kuna Mchaga wa Dodoma mara mrangi mara nini, anatuvuruga kweli kweli. Tuambie kwanza wewe unatokea wapi ili tuweze kujua tunakusaidiaje. Wasema watu wakitokaga shamba wakija mjini ni tabu sana. Hapo anawaza akasema hata mama Samia Suluhu Hassan sio type yake na viguu vyake. Wasema yuko sahihi jamani, sidhani kama kajibu vibaya, haswa vibaya hajawasema vibaya, ila amesema sio type yake wala yeye sio type yao. Naombeni msikuze mambo. Wanasema kwamba mbona anaongea vizuri jamani kabisa, kanyosha maelezo. Sasa huyo Gigi aitwe aje aropoke, alafu nyie waandishi wa habari mnapenda kukuza mambo mengine ambayo hata yafai. Sasa maji ukishayavulia nguo yaoge, subiri mapesa akusikie. Gigi Money aje kunyoshe. Wasema ila Gigi ni mrembo jamani na anajitafutia mwenyewe, anampenda sana. Wasema kwamba mimi naona ni kweli maana binti wa watu hana hata tatuu. Kama angekuwa anawaiga basi angejichola matatuu akawa kama wao. Wasema he, kwani hilo tumbo naye ana watoto wangapi? Maana mimi nina wawili lakini tumbo langu halijawahi kuwa kubwa kama hilo. Wasema live na muhusu huyu, asubiri kidogo tu Gigi aje aingie live amchane. Wasema mimi napenda watu wakigombana Insta inanoga kweli kweli, inakuwa ni nzuri. Wasema kwamba anataka chapati type ya Gigi ni kina Amberlulu kweli bana, yeye kaongea ukweli wake kutoka moyoni. Wasema yani Wasafi kama Wakuria wanapenda kuona vita na vurugu kila siku. Wasema tunasubiri Gigi amalize mchezo alafu aje aingie live amchane huyu dada. Subirieni tu mtaona. Wasema yupo live huko, anamchamba tayari kashaingia live. Gigi Money achelewagi, kashaingia live huko anachamba. Mambo ni baraka kabisa, mambo ni moto. Ehe, na bado mtakaa mtasubiri sana. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako chini hapo nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, na kuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ni kwa subscribe. Inatokea mara kingine, unagusa mara moja, maana yake mna comment on notification kila kupostia, wewe unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu daily kwa wakati. See you once you see me kwa more info. Ciao.